Well, it's quite unfortunate that families in this day and age are undergoing emotional turmoil. We definitely hope that those Kenyans are produced in good health. To politics now, where President William Ruto has dismissed critics of his administration, asserting that their opposition will not hinder the country's progress. Speaking at the United Pentecostal Church of Kenya in Dagoretti, North Nairobi, the president urged leaders to leverage political unity to transform the country. According to President Ruto, Kenya has made significant strides since the political divisions of 2 years ago, describing the current unity as a rare opportunity for growth. Chris Thairo with the details.
President William Ruto today joined worshippers at the United Pentecostal Church of Kenya in Dagoretti North, Nairobi County. Accompanied by leaders from the Azimio coalition, the president received praise for fostering a broad-based government, with the legislators noting that his administration has played a key role in uniting the country.
Mimi ni chairman wa ODM. Tunasikia wengine wakiongea, hiyo ni maoni yao. Sisi tuko kwa broad based government 100%. Tuko na mawaziri watano wa ODM: Joho, Oparanya, Mbadi, Wandayi na mama ambao ulipatia Aspul kutoka Turkana wakapata waziri.
Your Excellency, it called for your wisdom to bring this country together and to guide us. I wanted to assure Your Excellency that we've started this year a very hopeful and confident people, because we know that your leadership is a leadership that is inclusive and a leadership that is going to bring good things for this country.
Your Excellency, leo ni Sunday. Ingekuwa ni hizo siku enzi zingine, leo tungekuwa tunakupangia kesho. Leo tungekuwa tumekaa mahali na chairman tunakupangia.
Mimi nimefurahi sana kwamba Mungu amenipatia nafasi hii niwe kiongozi wa Kenya. Mimi ambaye nilikuwa mtu mdogo, sijulikani, familia yangu haijulikani, kutoka mahali kidogo. I am a very proud president of the Republic of Kenya.
On his part, the president asked Kenyans to disregard the naysayers, stating that the country is steadily moving forward, urging leaders to focus on national development rather than personal interest.
God has given me an opportunity to lead this nation and an assignment to transform Kenya. And I have every intention to make sure that we transform our nation.
Mheshimiwa Rais, usitake kupendwa sana na kila mtu. Hata sisi wenyewe hatupendani. Unanipata? Na unasema ukitaka kupendwa zaidi enda uze ice cream. Na wewe uliamua kuenda kukua nini? Rais. Sio kila mtu atakupenda.
Your Excellency, some people are saying that you are one-term president. I want to tell Your Excellency that as long as you are with God and you are with Baba, I don't think you'll be one-term president.
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms. Mimi nataka niwaambie, mimi pale nyuma kuna watu hata hawakufikiria nitakuwa na any term. So Mungu ni nani?
The president also took a moment to extend his best wishes to former Prime Minister Raila Odinga in his bid to become the next chairperson of the African Union Commission.
Rais, sisi tuko tayari kwa ajili ya tarehe 25 mwezi wa pili, basi zaidi ya 200 zitaelekea Ethiopia.
Rais ametembea kila nchi mpaka anakutana wengine kwa pool, wengine kwa tent, wengine wapi. Pigeni Raila kura. Jemeni, tutadanganyana? Rais, hatuko hapo kwa kudanganyana, tuko hapo kukusupport na tutakusupport.
Niko tayari kuungana na viongozi wote na kuunganisha Wakenya wote ndio tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu kwa Kenya hii na tuweze kutekeleza ile mambo ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya.
According to Ruto, the country has overcome past divisions and that the ongoing political cohesion presents a critical opportunity to foster national progress. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Moving on, former Deputy